Kupata huduma hiyo kwa gharama nafuu. Nne, kama nilivyosema awali, mwezi Julai mwaka jana nchi yetu ilifanikiwa kuingia kundi la uchumi wa kati. Kutokana na hatua hii, upo uwezekano kwamba huenda misaada na mikopo yenye masharti nafuu ikapungua upande wetu. Hii inatuhitaji sasa kuanza kuumiza vichwa katika kufikiria namna ya kupata fedha. Na katika jambo hili naipongeza sana Wizara ya Fedha kwa kufikiria kuanza mchakato wa nchi yetu kufanyiwa tathmini ya nchi kukopesheka, yani Sovereign Credit Rating Assessment. Hii itajenga imani kwa taasisi za fedha za kimataifa kuendelea kutukopesha, lakini kuendelea na mbinu nyingine pia za kupata fedha, ikiwemo kutoa dhamana na hati fungani. Hata katika kutumia utaratibu huu wa dhamana na hati fungani kupata fedha, ni vyema tukawa makini ili tusinyime fedha sekta binafsi. Maana kama mnavyofahamu, taasisi nyingi za fedha zikiwemo benki zimekuwa zikipendelea sana utaratibu wa kununua dhamana na hati fungani za serikali kwa vile zinawapatia faida zaidi. Na hii ndiyo moja ya sababu inayofanya benki nyingi nchini kutotoa mikopo kwa wananchi na wafanyabiashara. Hivyo ni vyema mambo haya yote yakaangaliwa.